Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Tabia ya Mungu ya kuahirisha mambo aliyoyakusudia katika maisha ya mwanadamu.
The character of God.
Sema amina nyingine na ubarikiwe zaidi.
Say amen so that we bless.
Amina.
Mungu akaona si bora huyu wa mwanadamu niliyemgharamia na kujitukuzia katika uumbaji wake,
So this is a person who I put all my price on, I've glorified through my migration,
Amen.
nikamwacha akabaki vile vile.
and he left just where he is.
Amina.
Nitakuwa nimeidhulumu nafsi yangu
I'll be
Amen.
na mashetani watanicheka.
doing my soul, and the devil will laugh at
Amina.
Mungu akaamua aache kiti chake cha enzi,
me. God decided to leave his throne.
Yes.
akazaliwa kama mwanadamu
He was born
Amen.
ili apate kuirudisha heshima iliyopotea kati yake na mwanadamu.
like a human being, so that he can return the honor that has been that is spread between man and him.
Amina. Yes.
Ndipo alipovaa mwili akaja kwetu,
That's when he was dressed up in the flesh and came to earth.
Amina.
nasi tukauona utukufu wake,
And also we saw his glory.
Amen.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Mungu,
The glory of the only
Ndio.
amejaa neema na kweli.
begotten Son that is full of mercy and
Amina.
Ongeza amina nyingine nzito popote pale ulipo.
truth. Increase your amen.
Amina.
Na hili lilikuwa ni lengo la kumrudishia mwanadamu kusudi,
Amen.
And this was an aim to bring back the purpose of man.
kwa sababu mwanadamu alikuwa ajui tena ni wapi kwa kwenda,
Because man didn't know where to go.
Amen.
alikuwa ajui atakakoishia,
He didn't know where to end up.
Amina.
kwa sababu kifo kilitamkwa na hasira ya Mungu
Because God
Amen.
ya kwamba ulitoka mavumbini,
gave up death with anger. That you came from dust,
Ndio.
utarudi mavumbini,
that you go back to dust.
Amen.
kwa sababu umekataa mausia yangu na maelekezo yangu na kuzishika amri zangu juu ya mti wa uzima,
Because you have rejected my instructions and my instructions and you have rejected my commands
Amina.
hakika kufa utakufa.
upon the living tree.
Amen.
I'm assuring you're going to die.
Ukawa ndio mwisho wa mwanadamu.
That was the end of my man.
Amina.
Mungu akaona atengeneze mwisho mpya
So God saw that he had to prepare to create
Amen.
ambao utakuwa ni mwisho wa ushindi.
another end. That the end with victory.
Amina.
Mwanadamu atimize mapenzi ya Mungu akiwa duniani,
So that man can fulfill his
Amen.
alafu mwishoni aweze kwenda kuzirisi mbingu,
will on this world. So that at the end he can go and
Amina.
uzima wa milele.
inherit the
Amina.
Pigie Yesu makofi mazito popote pale ulipo.
life of the ever-living life.
Amen.
Sema amen nzito na ubarikiwe sana.
Say very amen.
Amina.
Sasa mwanadamu anapozidi uovu machoni pa Bwana,
So man who is exits
Amen.
Mungu huwa anaahirisha kusudi lake.
sin for God, evil for God, God stops his
Amina, amina.
Ile hatima ya mwanadamu inakuwa ndogo.
purpose. So the destiny of the man
Amen.
Watu wengi sana wameondoka duniani
becomes limited. Many people have left this
Amen.
Mungu akiwa ameahirisha mpango wake na kusudi lake katika maisha yao.
world when God has stopped his purpose and his will in their life.
Amina.
Wanakufa hawajafanya chochote
They die before
Amina Baba.
na wala wao wenyewe si chochote.
doing anything, and they also
Amen.
Mungu akusaidie wewe uliyekanyaga ngomeni.
nothing. May God help you who has stepped in this place
Amina.
Mungu asiahirishe mpango wake juu ya maisha yako.
Ngomeni. So God does not stop his aim towards you.
Amen.
Amina. Hiyo ni ya watu waliokwama mabondeni, mapangoni.
That's a man, it's a people who are
Itika
Amina.
stuck somewhere.
amina nzito na Yesu akubariki.
Amina. Yes.
Sema amina nzito sana.
Say very amen.
Amen.
Mungu anapokufuatilia
When God follows you up,
Amen.
Toka tumboni mwa mama yako.
From the mother's
Amina.
Labda kwa sababu ya uchanga na udogo ukashindwa kutambua wito wako.
womb.
Yes.
And because of your age,
Akakufuatilia ukiwa na akili timamu.
Amen.
and follows you when you have the right
Kupitia wahubiri, kupitia
Amen.
through from the word,
ndoto, kupitia
Ndio.
from the dreams, from
ufunuo,
Amen.
visions, through visions and
kupitia maono,
Amina.
the dreams,
bado hauelewi.
Ndio.
still you don't understand him.
Unang'ang'ana na mambo ya dunia,
You're just holding the things of this world.
Amina.
unang'ang'ana na dini
You're just holding to the religion.
Amen.
huu, na huku ukiendelea kufanya uovu.
And you're continuing to do evil.
Amina.
Mungu huahirisha mpango wake.
God stops his aim and his
Amen.
Hata usipoitika haisaidii jambo.
plan. Even if you don't respond, doesn't help anything.
Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 na mstari wa 6 tusome.
The book of Genesis, chapter 6, verse
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu.
Genesis chapter 6, verse 6.
Ehe.
Bwana akaghairi, akaghairi, kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Bwana akafanya nini? Ehe. Ndiyo. Eh.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kila kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Nimegairi, nimeahirisha mpango wangu niliokuwa nao juu ya maisha ya mwanadamu.
Amen. Amina.
Kupitia kitabu cha Yeremia,
Ndio.
Through the book of Jeremiah, God
Mwenyezi Mungu anasema,
Amen.
says,
nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
I know the good thoughts I think towards you.
Amina.
ni mawazo ya amani,
It is
Amen.
kuwapa ninyi tumaini
towards peace, to give you
Amina.
siku zenu za mwisho.
a good end.
Amina.
Siku za mwisho sio siku za kufa,
Amina Baba.
The last days are not days of death.
ni hatima zenu,
It is your destinies.
Amina.
mtakavyokuwa baadaye,
The way you're going to be later on.
Amen.
mtakakoishia,
The way you're going to finish.
Amina.
mtakuwa wakina nani,
Who are you going to be?
Yes.
mtafanya nini
What are you going to do?
Ndio.
siku zenu za mwisho.
The days, your last days.
Amen.
Mungu ana plani.
Amina Baba.
God has a plan.
I know
The plans I have for you.
the plan that I have for you.
Amen.
Amina.
Naelewa, ninafahamu, nayajua,
I know.
Ndio.
naijua mipango
I know the plans
Ndio.
nilionayo kwa
that I have for you
Amina.
ajili yako.
because of you.
Amen.
Sikukuleta tu ovyo ovyo.
Didn't you bring you in vain?
Ndio.
Naelewa nilichokuletea.
And what I brought you for, I understand.
Amina Baba.
Najua nilichokuletea
I know why I brought you
Amina.
kwa nyakati zako za mwisho.
for your seasons of the end.
Amina.
Hawaongei hawa watu, lazima watakuwa wamelogwa. Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that you be blessed.
Amina Baba.
Watu wengi waliokufa duniani
Most people who died in this world,
Amen.
wamekufa kabla
they have died before
Yes.
hawajajua ni nini Mungu amewaitia duniani.
knowing God, why God called them in this world.
Amen. Yes.
Hakuna hasara kubwa
There is no pray, we pray, there's no big
Ndio.
kama kuondoka wakati Mungu hajatimiza mpango wake.
prayer. There is no big loss like
Amina Baba.
Mungu ana utajiri mkubwa sana aliouwekea watu
living without fulfilling your purpose in this world.
Amina.
ambao wameondoka kabla hawajauishi,
Amen.
Many people left before living their
hawajautumia.
Amen.
Wengine walitakiwa wautumie kujenga ufalme wa Mungu.
purpose in this world, before fulfilling their purpose in there. The rest were supposed
Amen.
Na wale walioruhusiwa sasa hivi kuwa na huo utajiri hawana mpango wa kujenga kanisa wala msikiti.
to be the kingdom of God. And those unpermitted to be permitted to have all the riches, don't even have the heart to build the mosques, to build the churches.
Amen.
Ongeza amina ambayo ni nzito zaidi, utabarikiwa.
Increase your amen.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
naomba usiahirishe
naomba usiahirishe
I pray that you don't stop
mipango ulionayo
mipango ulionayo
the plans that you have for me,
kwa ajili ya maisha yangu.
kwa ajili ya maisha yangu.
for the sake of my purpose.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Oh Lord Jesus,
naomba unisaidie.
naomba unisaidie.
I want you to help me.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that I be blessed.
Amina.
Ongeza amina nyingine nzito na utabarikiwa.
Increase your amen. You'll be blessed.
Amina. Yes.
Kwa nini Mungu anaahirisha?
Kwa nini?
Why God puts a stopover?
Anaahirisha kwa sababu ya mawazo alionayo mwanadamu,
He puts a stopover because of the thoughts a human being
Amen.
ya kwamba ni mawazo mabaya siku zote.
has. It means that all the time he has evil thoughts.
Amina Baba.
Soma mstari ule wa kwanza.
Let's read
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
the book of Genesis chapter 6 verse 1.
Ndiyo.
na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu walioona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ehe. Ndiyo. Siku zake zikapungua zikawa miaka mia na ngapi?
His days are going to be decreased to become 120
Na 20.
Endelea.
years.
Nao Wanefili walikuwamo duniani siku zile.
Ehe.
Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana.
Ehe. Ndiyo.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Ehe. Ndiyo.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Maovu ya mwanadamu yamekuwa makubwa duniani.
The wickedness of man, they are great in the earth.
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake,
Cheki kila kusudi, hebu andika kusudi.
Every imagination, every
Sema kusudi
Kusudi
purpose
analowaza
that is thinking
analowaza
mwanadamu.
the man,
mwanadamu
Ehe.
kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Ni baya tu siku zote.
it is evil all the time.
zote.
Kumbe Mungu ana kusudi la kukuleta duniani.
No. God has a purpose to bring you this world.
Amen.
Geukia jirani mwambie niko hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu.
I'm here because of the purpose of God.
Niko hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Purpose.
Amen.
Yes.
Kusudi la
Ndio.
Purpose.
wewe kuzaliwa ni nini?
Your purpose to be given birth
Amen.
Ulizaliwa mwanamke ili iweje?
to. Why? You're born like a
Ndio.
Ni ili uolewe?
woman. Why? So that I can get
Yes.
Ni ili uzae?
married? So that I can give birth?
Hapana.
Ni ili usome ujue kusoma na kuandika?
So that you can go to school
Yes.
Ni ili usome kuwa daktari?
and know how to read and write, to be a doctor?
Ndio.
Kusudi la Mungu hasa ni lini
What is the purpose of God
Amen.
kwenye maisha yako?
in your life?
Amina.
Ambacho kile utakachokifanya
That everything you'll be doing,
Amen.
ni kile alichokikusudia kabla hujaumbwa
that he purpose before you're created
Amina.
duniani,
in this world.
Amen.
ili unapokifanya
That when you do it,
Ndio.
afurahie huko mbinguni
Amina Baba.
that is happy wherever you go in heaven.
na kupe thawabu na kukubariki kwa sababu ya kulitumikia kusudi.
And he give you a gift because you have served your
Amen.
Sasa anasema shetani ana tabia ya kubadilisha watu
purpose. And says the devil, Satan, has a character of changing people.
Amina.
wakaacha kuwaza kusudi nzuri la Mungu,
Satan has a habit of changing people.
Amen.
They stop thinking the purpose of God, they
wakawa na makusudio mabaya.
Amina.
think evil.
Yes. Sindikiza makofi kabisa.
Na anasema makusudio haya mabaya
And say these evil
Ndio.
sio ya muda mfupi,
purposes,
Ndio.
ni ya siku zote.
it is for the long time.
Amina.
Mwanadamu anawaza mabaya.
Amen.
Human being thinks
Amina.
Kila kusudi analowaza moyoni mwake
evil. Every evil that
Ndio.
ni baya siku zote.
thing in his heart is bad and all evil all the time.
Zote.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu,
Raise up your two hands, Lord Jesus.
Bwana Yesu, naomba
naomba unisaidie.
I want you to help me.
unisaidie.
Kama umenipeleleza
Kama umenipeleleza
If you have investigated me
ukagundua kusudi
ukagundua kusudi
and you come to know the purpose that I'm
ninalowaza
ninalowaza
thinking
moyoni mwangu
moyoni mwangu
in my heart that is
ni baya
ni baya
evil
siku zote,
siku zote,
all the days,
leo unihurumie,
leo nihurumie,
today have mercy on me.
leo unisamee,
leo nisamehe,
Today forgive me.
leo
leo
Today
unibadilishe,
nibadilishe,
change me so that I
nielekee kwenye lile
nielekee kwenye lile
can
kusudi
kusudi
go to your
lililo nzuri
lililo nzuri
purpose that is good, that you
ulilonikusudia wewe,
nililokusudia wewe,
purpose for me, God, that it
linalokupendeza wewe,
linalokupendeza
is good
kwa
wewe,
before you.
damu ya Yesu
By the blood of
kwa damu ya Yesu Kristo.
Kristo. Sema Yesu nisaidie.
Jesus.
Yesu nisaidie.
Say, Lord Jesus, help me.
Yes.
Ongeza amina yako halafu barikiwa sana.
Increase your amen.
Amina.
Mhubiri ile sura ya 3 na mstari wa kwanza anasemaje?
The book of Ecclesiastes,
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
chapter 3, verse 1.
Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna
Kuna jambo,
Everything
majira yake
kuna majira yake
is his time.
na wakati kwa kila kusudi.
na wakati kwa kila kusudi.
And every time for a purpose.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen, so you're going to be blessed.
Amina.
Mtu Sulemani, mtu mwenye hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu,
Solomon, a person with wisdom,
Amen.
anatuonesha ya kwamba kila jambo
it shows us that everything,
Ndio.
lina wakati wake, na
it has its time.
Amina.
kila wakati
And every season,
Amen.
umewekwa na Mungu ili kulitimiza kusudi la Mungu.
and every season has been pulled so that the purpose of God can be fulfilled.
Amina. Yes.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo, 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Haya ni majira ya kukumbukwa na Bwana. Haya ni majira ya kukutana na Yesu.
Baada ya kufika hapa nilikuwa na majonzi ya misiba mitano.
After reaching this place, I've to add 5 funerals that God has stepped in this place.
Nikamwambia Mungu, nimekanyaga madhabahu hii. Ilikuwa siku ya Ijumaa.
It was a Friday.
Mara yangu ya kwanza kukanyaga madhabahu haya.
It was my first time to step in this place.
Nikamwambia ninavuka geti hili la kanisa hili, matatizo yangu yote naomba yaishie hapa hapa kuanzia leo.
As I get into this gate, all my problems end here, starting from today.
Kulikuwa na majonzi ya misiba watu watano ambao ni
Msiba wa kwanza wa marehemu mke wangu
His wife has also died,
na msiba minne ya watoto wangu wa kiume wawili na wa kike wawili.
and 4 children, 2 boys and 2 girls.
Baada ya kuabudu hapa nikamaliza Ijumaa nikawa nimeondoka.
After Friday, after worshiping, I left.
Jumapili nikarudi tena hapa.
I came back on Sunday in the very hardship situation.
Tena kwa mazingira magumu mno. Nadhani nimeshahadisia toka awali. Nilipofika hapa
When I reached this place,
nikafanya maombi yangu kama vile ninavyofuata maelekezo ya Baba.
I made my prayers and I followed the instruction of God.
Bwana Sefu ni Yusufu, eh?
Ndio.
Sasa kwa sababu kule mbele kule ulishaeleza, tunataka kuanzia hapa safari yako ya kutoka hapa kwenda kule, nini
Okay.
I want you to understand, to explain to us as you,
kimejiri mpaka uliporudi? Kwa sababu umeshatuletea wa kwanza,
Nashukuru.
because you already brought us the first one.
eko pale, huyu ni wa pili.
This is the second one.
Kumbukumbu yangu
If I remember, when I
baada nimefika pale nilipoambiwa alipo kijijini pale, nikamkuta na mwenyeji wangu nikamkuta yuko pale.
reached the village, I met him, and also I met him.
Baada ya kumkuta nikamkuta amehifadhiwa kwenye mji wa mama mmoja hivi.
I met him in someone's house.
Wakanipa ushuhuda kidogo alivyokuwa na walivyomkuta.
They testified the way he was and the way they found him.
Wakanipeleka sehemu ambayo alipokuwepo.
And they took me to a place where he was.
Na sehemu yenyewe nilichukua video kidogo tu ninayo kwenye simu yangu.
And I got just a small video about it.
Wakanifikisha pale, nipembezea kinjia cha kwenda kisimani. Wakaniambia tumemkuta hapa asubuhi, sisi tunaenda kuchota maji.
They said that we got this place from this place as we are going to get water from the well.
Tulivyomkuta hapa tukamshangaa.
And we are surprised to see him.
Na yeye akawa tushangaa.
And also surprised to see him.
Tukimuuliza umetoka wapi, wewe ni wapi, hajui wala ajibu lolote.
And he didn't have an answer as he was asked questions.
Wakimuuliza ajibu lolote.
He couldn't answer anything.
Pende wengi mwenyekiti wa kijiji akaitwa akafika pale wakamchukua mama yule akasema basi naomba tumchukue tumpeke pale nyumbani kwake kwa sababu ni karibu.
So they got the boy and they took him to the lady who helped out, but he couldn't speak anyway.
Wakampeka pale nyumbani kwake yule mama. Wakajaribu kumoja, alikuwa hawezi kusema. Lakini kitu aliyopata ufahamu kidogo akawa anaandika chini.
When he got his understanding, he was writing down.
Alivyoandika chini akaandika namba za watu watatu.
He wrote 3 numbers of different people.
Moja namba yangu, pili namba ya mtu mwingine ambaye ni ndugu yangu, na namba ya mtu tena ndugu yangu.
One was the father's number, and another is his relative, and another person was also his relative.
Alikuwa nazo kichwani,
Zilikuwa zote zipo kichwani.
He had them. He had the numbers in their head.
hawezi kuongea lakini akaziandika chini.
He couldn't speak, but he knew that he could remember the numbers.
Akaziandika. Wakatafuta sehemu penye mawasiliano, wakanitafuta mimi awali.
They looked for the phones.
They looked for them.
Sikupatikana hewani.
I was not
Akapigiwa mtu mwingine akapatikana kwenye simu.
on air. So another person was called and it was got.
Akaambia kuna mtoto mmoja mbili tatu yuko hivi na hivi.
They explained the situation about the child.
Unamfahamu? Akasema subiri mimi nije nimuone.
Then he said, wait until I reach so that I can look at person.
Akafika akamuona. Akasema ngoja nimtafute fulani.
Then they interviewed him, but he couldn't speak.
Wakamhoji. Hajui, hawezi kusema. Wakasema katolea ishara ya chini. Akawa anaandika chini.
So he was just writing on the floor, on the floor.
Alivyoandika chini kwa kutoa maelezo kupitia maandishi ya chini.
He was just writing, giving instructions through the.
Akapigiwa ndugu yangu mwingineo yupo Mbeya.
There's one of my letters was in there, was given a call.
Alipopata taarifa akasema basi nafika. Na yeye akanipigia mimi simu.
Then
Sasa hebu kwanza tumuulize mtoto mwenyewe.
Ndio.
let's ask the child herself, himself.
Siku ile waliokuwa wanazika nini kilitokea?
The day when they were burying, what happened?
Hebu mpe anaongea sasa hivi. Anaongea.
Ndio anaongea.
Hebu mpe maiki.
Right now he can speak.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Musa.
Kwa nini hujanyanyuka kwenye kiti chako?
It's called Musa.
Mtu ambaye amekufa lakini leo amefufuka na anaongea. Sema tena amina kubwa.
Musa nani?
Musa.
Musa Yusuf.
Musa Yusufu.
Musa Yusuf.
Naam.
Huyu ni baba yako kabisa.
That is his name. That is your father.
Ndio baba yangu.
Baba yako mzazi.
Ndio.
Unaweza kukumbuka tukio la wewe kufa mpaka, yani lililotokea mpaka wewe ukajikuta umekufa ni nini?
Can you remember what happened when the day you died? Do you remember what happened the day you died?
Una kumbukumbu?
Do you remember anything?
Kumbukumbu ninayo kidogo.
I have so little memory.
Unaweza kusema nini?
Nakumbuka nilikuwa nimetoka shule.
Ulikuwa umetoka shuleni?
I remember when I was coming from school.
Ndio.
Okay, sasa nini kikatokea?
What happened?
Nilipofika barabarani niligongwa na bodaboda.
Then he was knocked down
Ukagongwa na bodaboda.
Na
by the motorbike.
Ehe. Nini sasa kikatokea baada ya hapo?
After that, what happened?
mimi nijikuta nipo hospitali.
I found myself in the hospital.
Uko hospitali.
Na
Ehe.
baada ya hapo sijui ambacho kilichoendelea.
From there, I don't remember what happened, and I lost my
Kuanzia hapo ukapoteza fahamu, hujui kilichoendelea.
Ndio.
memory.
Ehe. Siku ile wanazika, watu wanafanya mazishi, unaikumbuka?
The day they are burying, when they're burying you, do you remember anything?
Ndio.
That is.
Wenyewe walizani ni mtu amezika, ila kilikuwa kitu tofauti.
For them, they thought you're just a sign.
Lakini wewe ulikuwa pembeni pale.
Na
Ulikuwa haukuweza kujitokeza kwa watu kuambia labda mimi sijafa.
You call them.
nitaka niwaambie mimi bado sijafa.
I want to tell them that I've not died. I'm not dead yet.
Lakini ukawa unashindwa kuwasiliana nao.
But I failed to communicate with them.
Nikawa nashindwa, maana nikienda kumshika baba anipita, nikienda kumshika mama baba anapita, wote ndugu wote wanapita,
If I feel like touching, it just passing me. I just touch my mother, they are just passing by. All the letters were just
Yaani
wanazidi kuendelea,
passing by.
wanakupita hawakuoni.
They cannot see me. They wouldn't see me, but I could see them.
hawanioni ila mimi nawaona.
Sasa baada ya hiyo mazishi ilivyoisha ukajikuta uko wapi sasa?
After the burial ended, where did you find yourself?
Nijikuta nipo kwenye chumba chenye giza,
I found myself in the room which
Ehe.
niko peke yangu, nimetandikiwa sehemu shuka nyekundu, nipo napewa ndizi.
was full of darkness, and I'm alone. And they gave me a bed sheet with red and
Unapewa ndizi.
Na
given banana to eat.
Ule. Ndizi ambazo ni zilizoiva au ndizi gani?
Ndizi ambazo zilizoiva.
Ukawa unakula kule.
The ripe bananas. He was eating the ripe
Naam.
Ehe.
bananas. In the dark room,
Nilikuwa siwezi kula, ilikuwa napigwa.
Walikuwa wanakupiga
I couldn't eat. They were
Naam.
kwa sababu ulikuwa huwezi kula.
beating me up because I couldn't eat.
Ehe. Uliwaona wakina nani wengine kule ambao unawafahamu?
Who did you see in where you are when you're dead that you know?
Ambao niliwaona hasa ambaye nilimfahamu alikuwa dadangu Mariamu.
The pastor,
Na kazi mliokuwa mnapewa ni kazi gani?
which work were you being given? Which responsibilities?
Kazi ambayo tulikuwa tunapewa, maana tulikuwa tunapewa vikundi, sisi tulikuwa bado hatujapewa kazi.
Kazi mlikuwa mjapewa kazi.
He was not yet given a job and no work.
Lakini wako wengi unaowafahamu.
But there are many people that he know.
Wapo wengi nawafahamu na ambao sifahamu.
He knows very many people. He knows they some doesn't know.
Sura unazozikumbuka ulizoziona ni nani na nani?
The faces you saw,
Majina yao siwakumbuki.
Hauwezi kuwakumbuka.
I remember their faces, but I don't know their names.
Na
I don't remember their names.
Okay. Sasa hebu niambie, nini kimetokea ukiwa kule mpaka ukajikuta umerudi duniani?
Tell me one thing. What happened that you're dead, you're dead, and you're just that place, and right
Una kumbukumbu yoyote nini kilitokea?
ambacho kilitokea,
now you find yourself in the world?
Back in the world.
Tulikuwa tumekaa sehemu, tupo wengi sana.
We seated, we are very many.
Pakatokea mwingine baba amekuja amevaa nguo nyeupe, sura yake inang'aa.
It came a visitor. And my father
Wewe.
was shining.
Ja, sura yake inang'aa.
And his face was shining.
Naam.
Sura yake inang'aa kama jua.
It was shining
Ilikuwa inang'aa kama jua.
like sun.
Ehe.
Alipofika pale akamchukua dada Mariamu.
And when he took Mariam, he took
Mlikuwa naye akamtoa kwanza huyo.
Naam.
Mariam first.
Ehe.
Alivyomchukua dada Mariamu akaondoka.
And
Mimi
Ehe.
left, I asked them,
nikawauliza, mbona unaenda na dada yangu? Je, mimi nakweje?
Ukawa unamuuliza.
as you have delivered my sister, how am I going to be delivered?
Ehe.
Mbona ondoka na dada yangu? Je, mimi inakuwaje?
What's going to happen to me if you've gone
Ehe.
Tatoka hapa vipi?
with my sister?
Eh.
Ule baba aligeuka akanijibu, tarudi.
How am I going to leave this place?
Ehe. Akageuka akakwambia nitarudi, wakati unamuona amemchukua dada yako.
Naam.
Ehe. Baada sasa, baadaye nini kikatokea?
After that, what happened?
Waliondoka, tukabaki
Ehe.
They left.
pale.
Mkabaki.
I remained.
Ehe.
Pakaja wengine wamevaa nguo nyeusi, sura zao walikuwa hatuoneshi, zilikuwa zinatisha sana.
So the other people putting on
Ehe.
Wakawa wanawahamisha wenzetu wanawapeleka.
black. They are shifting other people.
Ndio hapo tukataka tukagawiwe makazi.
That's when we had given us as
Wakawa wanawaamrisha kuwaondoa, kuwahamisha pale,
now
Naam.
kwamba pale hali imeshaharibika.
that where they were, the condition was
Ndio.
Ehe.
worsening.
Kwa kuonekana mmoja ameshatoka.
Ehe. Akasema mmoja ameshatoka.
Walivyoona mmoja ameondoka, ndo akaanza kutaka kutuhamisha.
When they saw one
Kuwaondoa pale
Naam.
has moved, they started shifting us
ili wawapeleke wapi sasa?
Kutugawia makazi, ila mimi sijua ambapo wanatupeleka.
so that to give us responsibilities
Kuwagawia makazi.
Naam.
and where to dwell.
Ehe.
Walipofika kwenye kundi letu, ghafla baba alijitokeza tena.
When they came to our group, then over
Kigelegele kikubwa, chapa makofi.
Akajitokeza tena.
Akajitokeza tena, ila sura yake hakunionyesha kwa muda huo.
he came again, but he never showed my
Ehe.
Alinishika mkono akanipeleka.
face. He held my hand.
Alikuja ni yule yule.
The same person.
Alikuja ni yule yule.
The same person came
Ehe.
Nguo zake alikuwa amevaa nguo nyeupe
to get my sister. He was dressed in white,
Ehe.
kuanzia kichwani hadi kwenye miguu.
from the head to the top, to the head to
Ehe.
Ila sura yake hakunionyesha.
the soles of his feet. But the face I didn't see
Sura hakuiona.
Sikuiona kwa muda huo.
Ehe.
that time.
Alinipeleka ghafla nijikuta nimekaa kwenye shimo juu ya mawe.
I found myself sitting on a pit on stones.
Akakutoa alafu akakuachia juu ya mawe.
Naam.
Then I was on the pit
Ehe.
Mi ghafla nikajikuta nimeshangazwa na watu wengi wananiangalia mimi.
on the stones. Then surprisingly, I saw people looking at me and they're just people surrounding me.
Ukakuta sasa umezungukwa na watu wengi sasa wanakuangalia.
They're just surprised to see me.
Naam.
Unangoja nini kwenye kiti chako? Si usimame umpe Mungu utukufu wake.
Stand praise for the great work.
Yes.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.